Na washikadau katika sekta ya utalii wametoa wito kwa serikali kuwasaidia kufadhili uwekezaji katika sekta ya hoteli na makazi kwa watalii ili kukuza uchumi wa sekta hiyo katika eneo la magharibi mwa Kenya ambalo lina vivutio vingine vya utalii. Wakizungumza katika hafla iliyowaleta pamoja katika mbuga la wanyama la Mount Elgon, walisema sekta hiyo inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa hoteli za kuwapa makazi mwafaka watalii wanapotembelea vivutio katika eneo hilo. Waliongeza kuwa eneo la magharibi lina uwezo mkubwa wa utalii, huku wakiwataka wawekezaji kufadhili miradi katika sekta hiyo.
Western region has lagged behind in terms of visitation, but Rome was not made in one day. It's a journey, and I believe this place is endowed with a lot of tourism products. The only thing that you require is to package it well, and you announce to the world what you have.
I think we've achieved our success in sending the message that we can attract people to Trans Nzoia, that we can show people that Trans Nzoia is worth visiting. That is why we decided to have this gala dinner in the mountain, in the national park.
I believe some people have seen the wonderful elephants that we have, the cave elephants that we have right on top of this mountain. And this really just shows that Mount Elgon is a place where we can also come and have our picnics and have a game drive.